Waamuzi 16 na ule mstari wa kwanza nitasoma mpaka mstari ule wa tatu, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Waamuzi 16:1 mpaka 3. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kuwa huyo Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha kwenye lango la mji. Wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hadi usiku wa manane, akaamka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na mimo yake miwili, akainoa pamoja na komeo lake, akajitweka mabegani, akavichukua hadi katika kilele cha mlima ule unaokabili Hebron. 16 mstari wa 21. Biblia inasema Wafilisti wakamfunga kwa vifungo. Inasema Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. 22 anasema lakini nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio nimeshaomba, sio sina naweza nikaendelea. Biblia inazungumzia mtu fulani usiku wa leo. Natamani kwa dakika chache tukaangalie, alafu twende sasa tukamuinue Mungu wetu. Twende tukamsifu Baba yetu, twende tukamsifu Mungu anayeketi kwenye sifa. Biblia inazungumzia mtu mmoja anaitwa Samsoni. Habari yake ni maarufu sana na mara nyingi tumeisoma, tumekuwa tukisoma wenyewe tangu Sunday school, wenyewe tangu tukiwa dogo, tumekuwa tukisoma wenyewe, tumesimuliwa wenyewe, tumeangalia hata kwenye movie, imeshaigizwa habari ya Samsoni. Lakini usiku wa leo kipekee kabisa Roho Mtakatifu atakwenda kusemesha kwa namna nyingine kabisa. Biblia inasema Samsoni alikuwa ni mnaziri wa Bwana. Yaani mtu ambaye aliwekewa naziri na mama yake, na Mungu pia akamwekea naziri. Na naziri kubwa kwa Samsoni ilikuwa nywele za Samsoni zisinyolewe kwenye kichwa chake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Samsoni mnaziri wa Bwana. Kwa hiyo toka utoto wake Biblia inasema hajawahi kunyolewa nywele zake. Akakuwa na kukua. Biblia inaelezea Samsoni alikuwa mtu mwenye nguvu sana, alikuwa mtu shujaa sana, alikuwa mtu mtetezi sana wa taifa la Israeli. Taifa la Israeli likionewa, Samsoni alikuwa anakuja na alikuwa anapambana na watu wengi sana, kwa sababu ni mnaziri wa Bwana, kwa sababu amechaguliwa na Bwana. Nataka nizungumze jambo moja usiku wa leo. Bwana anapokuchagua unaweza kuingia popote, unaweza kufanya lolote, unaweza kusema chochote na kikatokea, maana Bwana amekuchagua. Mwambie mwenzako, ogopa mtu alichaguliwa na Bwana. Mwambie muogope mtu alichaguliwa na Bwana. Unajua kuna mtu unaweza ukacheka cheka naye, unamsiakisiaki, unamwona gwege gwege, mjinga mjinga, lakini kumbe mbingu zimemchagua. Bwana amemchagua. Watu hao sio wa kawaida. Watu hao wanabadilika anytime. Watu hao maisha yao yana change muda wote. Hata kama leo hana nguo nzuri, usishangae kesho akawa na nguo nzuri. Hata kama leo hana fedha, wanaamini kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Leo yao haitafsiri kesho yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana uko hapa kidogo tu unaingia mashaka mashaka. Kesho unaona kama sijui itakuwaje. Sijui maisha ya mbele yatakuwaje. Sijui future yangu itakuwaje. Nimekuja kukutia moyo kwa jina la Yesu. As long as Baba amekuchagua, ondoa mashaka kwa habari ya future. Ondoa mashaka kwa habari ya kesho. Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Samsoni likawa na siri ya Mungu. Sikiliza nikueleze. Hiyo moja nimekusomea Gaza. Siku moja Samsoni anaenda Gaza. Yule sema wakati wa Gaza akaingia kwa mwanamke mmoja kahaba. Alafu watu wa Gaza wa Filisti wakasema, yes, adui yetu tumempata.
Sifa Mungu, sifa Mungu wa kutosha, jaa Baba wa kutosha, jaa uweza wa kutosha. Changamoto ya leo, tuna watu wanaongea maneno mengi, tuna vijana na maneno mengi sana, kiwango cha rohoni kidogo cha magoti, alafu anataka aimbe matokeo yaonekane, anataka hubiri matokeo yaonekane. Haiwezekani. Lazima ujae Bwana, ujae Mungu, ujae Bwana, ujae uweza wa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Siku moja kuna sehemu nimeenda, nikaenda kuhubiri somewhere. Wakati nimefika kuhubiri mahali hapo, kumbe kijiji kina wachawi. Wakasemezana tumloge dogo. Wakaona mwili, wakaiona bodi, wakasahau. Wakaona bodi, wakaona mwili mdogo sana.
Wasijue nimebeba chuma, nimebeba uweza, nimebeba mamlaka, nimebeba nguvu, nimebeba mwanaume wa wanaume.
Unajua kubeba Yesu unatembea kibabe. Sijui kama unanielewa. Unatembea kibabe. Wasasa wanatembea wanadundika hivi.
Mwanangu, ukibeba Yesu hauna haja ya kudundika. Ukitembea pepo zinajua, ukitembea majini yanajua, ukitembea shetani anajua, ukitembea serikali ya kuzimu inaambiana kuna mtu hatari anapita.
Nikapiga crusade siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kumbe jamaa wanaloga, wabibi wanaloga. Wabibi wanaloga mkutano. Wanamloga dogo. Ngoja nikwambie wewe. Ati ngoja niongee lugha before sana niongee.
Wabibi wanataka kumloga dogo, wanataka waniloge nifie madhabahuni. Hawakujua jambo moja, waliona Mungu hawalogeki, waliona Mungu hapalita hawalogeki, hakuna cha kuwaloga. Wakawaloga wengine, lakini vijana walita waliona Mungu hawalogeki.
Jumamosi ya mkutano niko nimeshapambana madhabahuni. Pambana, naona bibi mmoja anakuja, anachechemea, anakuja mkutanoni. Sasa unakumbuka nilikuwa niko Manyara. Nilikuwa Manyara ndani ndani huko. Bibi akaja kwenye mkutano akatulia. Mimi nagonga gongo la chuo sina habari.
Namtamka mwanaume sina habari. Sijawahi kumwonea haya Bwana Yesu. Namsema Yesu mzima mzima. Namtamka Yesu. Baadaye nikamwambia muda wa kuokoka. Naona bibi kagoma akatulia pale. Kumbe bibi kaja kusetia mipango mkutanoni. Ai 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 ai. Tukamwita mwanaume Yesu. Bibi nyuma kule kule alipo, umbali wa mita 60, bibi akaanguka na pepo. Vijana wakaenda kukamata. Nikamwambia vijana, nileteni mbele bibi, nina neno naye. Nikamwambia bibi, shida nini? Bibi haongei. Nikakemea kwa jina la Yesu. Bibi ananiambia, mwanangu, mjukuu, una nguvu, una nguvu ya ajabu, una nguvu ya ajabu, una nguvu ya ajabu. Natangaza lita kwa jina la Yesu, vijana waliokoka wana nguvu ya ajabu, wana nguvu ya ajabu, wana nguvu ya ajabu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe, naitikia asante. Asante nini sema amen. Asante, asante nini? Mpendo Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiitikia niko na hawa watu. Wewe sana. Wewe vipi wewe? Hebu tuachie Yesu wetu wewe.
Tuliye na Yesu tunajivunia. Ukiniambia kwa mbali Bwana Yesu asifiwe, nakwambia amina mpendwa. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Sasa wewe unaonaje? Tena unaonaje? Tena unaonaje? Wewe niambie tu mambo.
Mambo.
Kwa mambo. Mzee mambo. Haiwezekani mzee.
Haiwezekani. Haiwezekani. Biblia inasema wakina Shadraka, Meshaki na Abednego mbele ya mfalme, mbele ya jemedari, mbele ya wakuu wa nchi, wakasema no, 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 haiwezekani, hatutaabudu sanamu, ni bora mtutupe kwenye moto,
lakini sio sanamu. Wewe umetishiwa kidogo, tuna lecture, tutakusafisha. Basi nitatembea na wewe ukome kwa jina la Yesu wewe. Ukome kwa jina la Yesu.
Maana unaye Bwana, maana unaye Mungu, maana unauweza, maana Yesu yuko ndani yako. Kamuza bibi, target nini sasa ilikuwa? Mwanangu, tulipanga mjukuu. Yaani tulipanga leo Jumamosi. Jumamosi ndio siku ya mwisho ya 6 saa 4 asubuhi ya vikao. Tangu saa 4 asubuhi tumeconclude kwamba leo wewe hautosimama. Mimi huyu mwenye Yesu. Bwana Yesu sana. Amen. Mwenzako, mwambie kuokoka ni ujanja. Mpe tano ya mbali. Mwambie kuokoka ni ujanja. Mwambie kuokoka ni ujanja. Mwambie duniani ni ushamba. Shamba. Siku moja mwanangu mmoja alikuwa na siku moja. Mwanangu mmoja siku tulikuwa naye. Mimi nimeokoka 2010. Mwanangu mmoja tulikuwa naye miaka hiyo. Siku moja niko njiani kwa Biblia 2011. Naenda kanisani. Na mchana sehemu mwanangu kapiga msuba, kapiga mbangi mmoja wa ajabu. Alafu anadunda. Anambia mwanangu leo umeokoka? Na mimi nimeokoka. Siku umeokoka? Nimeokoka. Na mwanangu umeokoka? Nimeokoka mzee. Mwanangu kwa ushamba. Nikamwambia ukome kwa jina la Yesu. Huku ni burudani, huku ni raha. Hatuna haja ya bangi, hatuna haja ya masigara, hatuna haja ya pombe. Umeona vijana wakicheza hapa hawajalewa wala nini mwanangu, wamejaa Roho, wamejaa Roho wa Bwana, wamejaa uweza wa Bwana, wamejaa nguvu. Wamejaa nini? Wamejaa nguvu. Wewe umeziona pisikali hapo zinamchezea Yesu? Pisikali zina Yesu ndani, zina shule kichwani, zipo kwa Bwana Yesu, zina celebrate, hazioni aibu, zinamchezea Yesu. Kwa Yesu ni ujanja. Kwa Yesu raha sana. Ngoja kumalizia kitu nimalize. Ngoja nimalize kitu ya Samsoni. Biblia inaniambia jambo fulani la ajabu. Kwenye mji ule Samsoni akaondoka. Biblia inasema akakutana na mwanamke mmoja anaitwa Delila. Samsoni akampenda Delila. Biblia inasema watu wa mji wa Gaza wakaja kwa Delila. Sikiliza, kule Samsoni alikoshinda, alikopiga watu, alipoondoka na milima milango, watu wa Delila, tunamtaka Samsoni, peleleza asili ya nguvu zake, tutakupa pesa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Delila likasema, Lina, hatuna shida, isu mkwanja, isu biashara, hatuna shida. Biblia inaniambia Delila akachukua watu akawaingiza kwenye chumba chake cha ndani, alafu sebuleni kukawa na Delila na Samsoni. Delila akaanza kumuuliza Samsoni, my baby, my sweetheart, niambie asili ya nguvu zako, niambie asili ya uweza. Nataka nikwambie jambo moja, watu wa Mungu mliokoka, vijana mliokoka, shetani na majenti wake ambao muda wote wako mahali amewatuma ili wakuangushe, ili waangushe huduma, waangushe utumishi, watafute asili ya nguvu zako. Ninakuombea kwa jina la Yesu, asiwepo kijana wa kuanguka, asiwepo kijana wa kutoa asili ya nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi vijana na nguvu za Mungu, vijana na uwepo, vijana na ubiri, wanaimba moto unashuka, lakini shetani na watu wake kwenye chumba cha ndani wanaopeleleza, ambao wanataka uanguke, wanataka uishie sehemu fulani. Ndivyo Delila alikuwa, alitumwa, lakini ndani kuna watu wanaoficha ili Samsoni akijichanganya wale watu wamshughulikie.
Wenye hila ya kuua destiny yako, wenye hila ya kuua hatima yako, Baba kuweke mbali nao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Delila limegundua Samson na nguvu, apeleleze. Shetani mara nyingi anapeleleza asili ya nguvu ni nini. Kuna muda changamoto sio nguvu, kuna muda changamoto ni kulinda nguvu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akauzia mara pili, akauzia mara tatu, mara ya nne, mara ya tatu. Delila akamwambia Samsoni, umenidanganya, umenidanganya. Hii naomba uniambie asili ya nguvu zako. Biblia inasema Samsoni ikabidi amwambie kama kuna kosa la ufundi linafanywa kwenye kitabu cha Waamuzi, ni ule Waamuzi 16 na ule mstari wa mbele pale. Samsoni anasema, anataja asili ya nguvu zake, anamwambia wembe hujawahi kupita ndani mwangu tangu mdogo hadi sasa, wembe hujawahi kupitwa. Linatoa, anatoa asili ya nguvu, anatoa asili ya mafuta, asili ya kibali, asili ya neema. Sikiliza nikwambie, nataka nizungumze mtu mmoja mahali hapa. Haijalishi unapitia wapi wewe kijana, haijalishi unapitia sehemu gani, usimwambie adui asili ya nguvu zako, usimwambie shetani asili ya nguvu zako, usitoe asili ya nguvu zako no matter what.
Samsoni atoa asili ya nguvu zake.
Biblia inasema wale watu ndani wakaja kwa Samson. Samson kajisahau kabisa, akalala kwenye miguu ya Delila. Sisi tunamuita Delila kinyozi. Sisi tunakwambia kitu kimoja,
Unapompa nafasi ndogo shetani, shetani afanye makosa, shetani afanye masiara. Delila akamnyoa Samson nywele, Samson akabaki na kipara. Alafu akamwamsha tena, akamwambia mzee baba, Wafilisti wamekuja.
Wamekuja wazee, wamekuja wazee, wamekuja. Biblia inasema jambo fulani very sad. Biblia inasema Samsoni akajiamsha, alafu akasema nitakwenda kupigana kama ninavyopiganaga,
asijue nywele zimeondoka.
Maana yake nini? Samsoni alifikia level fulani ya mazoea,
ya kuzoea nguvu, ya kuzoea upako. Ninakuombea mwanafunzi wa Lita Mpwapwa, usizoee nguvu za Bwana, usizoee upako, usizoee neema Bwana amekupa, usizoee kibali Bwana amekupa. Hata kama una sauti nzuri kuliko, nataka nikwambie usizoee neema ya Bwana, usizoee nguvu za Mungu. Hata kama unaomba leo, unanena na makamasi, usizoee nguvu za Roho Mtakatifu, usizoee Bwana. Bwana hajawahi kuzoeleka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine mbona wameangamia sababu wamezoea. Wamezoea. Samson alizoea. Mbona juzi walinifunga vishungi nikakata? Mbona walinifunga na kamba mpya nikakata? Mbona walinifunga na kamba zile kutumika nikakata? Nikang'oa na vile vimisumari. Na leo hata kama wataninyoa
nitaamka kama kawaida. Biblia inasema mwishoni kule inasema asijue nguvu zimemwisha, asijue upako umemwisha. Watu wengi wanatufikia kwenye hiyo hatua. Nimeona vijana wengi wanafika kwenye hiyo hatua, amezoea, amezoea, amezoea madhabahu, anaweza akatoka zake huko, ameshafanya mambo ya kutisha, ameshafanya dhambi za kutisha, ameshamkosea Mungu, anakuja anasema nitawaimbisha kama nilivyoimbisha Jumatano iliyopita, na Roho akashuka, nitahubiri kama nilivyohubiri siku nyingine, na Roho akashuka. Asijue Mungu amemwacha, asijue upako umeondoka. Nataka nikwambie leo kwenye the big night of celebration, Bwana anakutaka wewe, anakutaka wewe kwanza, anakutaka wewe kwanza akufundishe, anakutaka wewe kwanza kutengeneze
kabla haujaenda kutengeneza wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatari sana.
Kuzoea. Kuna watu wamezoea ibada hatari sana. Usizoee. Usizoee. Waliozoea wote hawakufika sehemu yoyote, hawakufika eneo lolote. Samsoni kujiamsha, Wafilisti hawa hapa, Wafilisti wamejaa. Kujikoki kama jana haiwezekani mwanangu. Kujikoki kama juzi miguvu haipo, zile nguvu za kuvunja hazipo. Nataka nikwambie mazoea unaendekeza, na ndio maana muda mwingine upako hatuoni, na ndio maana muda mwingine nguvu za Mungu hatuoni. Kuna siku nilikuwa naambia kanisani kwetu, kuna wakati mazoea yamezidi, hata kwenye praise, hata kwenye huduma za kawaida mazoea yamezidi, na ndio maana kuna wakati upako hatuoni, hatuoni nguvu. Kiongoza sifa hata kabisa nyimbo za kuabudu hata 9 mwanangu, watu yeye hajazama na watu hawajazama. Unasichana kachana, mbona mchangamke changamka? Wewe mchangamshe nani wewe? Mchangamke, punga punga tupunga. Wewe tupunge nini?
Kuna wakati hahitaji kutuambia. Kuna wakati ukiimbisha Roho akishuka, tunapunga wenyewe, tunapiga magoti wenyewe, tunasujudu wenyewe, maana nguvu imeshuka, upako umeshuka, mafuta ya Roho wa Bwana
yako juu yako. Kuna wakati unakuwa na ibada kavu. Mbisa nyimbo ya kwanza, piga kinanda, badilisha kii, badilisha kii. Ano, badilisha kii, kii nini, kii nini? Kii, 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 what? Mchungaji msoni, wanapiga kii hadi wewe usidanganye wewe. Usidanganye. Kuna mahali kuna fanya huduma sehemu fulani miaka fulani. Kuna mwamba alikuwa anakuja kutuimbishia pale. Akituimbishia nguvu inashuka sana. Sasa kuna wakati alikuwa anakuja tuone chochote. Unajua sisi kawaida watumishi tunasema labda leo hajaamka vizuri. Labda leo nani. Kumbe mwamba anatoka huko, mwamba yuko na mtoto, anatokea na mtoto guest. Mwamba anapiga show guest hapo anakuja kutuimbishia sisi. Sasa nikwambie kitu kimoja wewe.
Baba hataki mazoea. Hataki mazoea. Hataki mazoea.
Mimi nakwambia si jana. Nakueleza. Unakuja kunichangamsha. Bwana mchangamke, mchangamke nini wewe? Haiwezekani. Anania na Safira siku alizoea. Alafu siku yao kujua Roho Mtakatifu yuko active. Wakaja madhabahuni kama alivyofanya siku zingine, siku zingine, siku amekuja ametua amekufa. Mezoea, mezoea.
Nimekuja kuambia vita. Baba hataki kizazi cha mazoea. Anataka watu wenye kulitaka Mungu. Anataka watu walioshuka, waliopondeka. Anataka watu wanyenyekevu. Anataka watu watakatifu. Anataka watu wenye kutaka nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nisamehe, ndo nasukuma niongee, nisamehe. Baba anataka watu wa namna hiyo. Biblia inasema Wafilisti wakamkamata Samsoni. Hana nguvu tena. Hana nguvu tena. Wewe ulituhubiria wiki iliyopita nguvu ikashuka. Alafu mwenyekiti wa Kasifeta au wa taasisi yako akatangaza, jamani, mtumishi alipiga Kulikuwa na mafuta
Roho tembea, akarudia tena.
Wewe ukiwa tembea, baba mimi siombi wala nini. Mimi nishapiga mawe, kulikuwa na wese kibao.
Ujumbe ule ule narudia tena.
Yaani uko kwenye level ya mazoea Pro Max. Unajua wale watu ambao hawaombi, mimi hapa nikamwombi kwenye ukuta, Baba Mungu nimechoka, soma hapa. God, I'm so tired. Please leave yourself. Baba akija anasoma usiku, mwanangu ameandika okay sawa. Level ya mazoea Pro Max, Max Square.
Ukija siku unalianzisha kama ulivyolianzisha wiki iliyopita. Haleluya.
Na ukikuta mtumishi kuna sauti anakubadilishia kama atatemeka.
Namuona Bwana, namuona Bwana hapa.
Simeshafanya wiki iliyopita.
Anatetemesha, tetemesha mikono. Naona
Na sasa hivi kanisani kuna watu fulani hivi, yani wenyewe wajua, yani wenyewe ukigusa tu kidogo, hata mpiga kinanda akigusa kinanda kidogo, ti. Kidogo. Yaani kuna watu wengine wale kinanda kikipigwa hivi. Yaani mpiga kinanda kipiga tu kidogo hivi. Kuna wengine wale sio hata roho. Mchungaji ameongoza maombi tu hapo, kaa utatu mbele, hata roho hajashuka. Sema akimwangalia mchungaji, anaona mchungaji amefanana na marehemu babu yake. Anaanza kulia. Yaani mchungaji anaanza kuongea. Mchungaji anajua roho wa Bwana, kumbe yaani akimwona pastor anamuona kama yule babu marehemu babu. Kwa hiyo ukitetemeka kidogo, kuna wengine uchungu. Kashakula vibuti huko kama vitano. Ameshaachwa na wanaume watatu mpaka yule mwanaume alitabiriwa na nabii naye kaachwa naye. Chakula kibuti. Hivi unajua mtu akila kibuti anajulikana eh? Mtu akipigwa kibuti anajulikana. Wewe pitia hata status, yaani kuna mtu kuna wimbo ukiona kaeka, kala kibuti. Unakuwa unaona uchungu, yaani kwa nini niache mimi? Sisi tunajua umehudumiwa na Roho wa Bwana yuko ndani. Sisi tunajua nguvu ya Mungu imeingia ndani. Kumbe una uchungu na usemi. Una uchungu na Joni, Joni ameniachaje mimi nani? Ameniachaje? Yaani baba akianza kuombea wewe, baba ameniachaje? Haiwezekani. Napenda kusema jambo moja. Mtu anapokuja kwenye maisha yako, amekuja kwa namna yote, akija kwenye maisha yako mpokee. Akitaka kuondoka, muache aende, muache aende, muache aende, muache aende. Nimekutana na wadada hata waabudu vizuri, hata hawajai roho vizuri, wana maumivu visasi, wameachwa. Mwanangu ni baba yako, achana naye, acha aende. Amesema nitakwenda, mwambie virago vyako hivi hapa, chukua uende. Yuko mtu Bwana ameniandalia, yuko jembe Bwana ameliandaa kwa ajili yako. Naomi. Mwache afanyaje? Mwache afanyaje? Aende. Alileta kadi na kuleta kadi, mwache. Sisi tunakwambia mwache asepe. Afanyaje? Wewe una uchungu, sisi tunajua roho tumebubujika. Tunazama, tuko mbingu ya saba. Tuko na Bwana Yesu hapa na hapa. Wewe una uchungu mzee, una uchungu wa Fredi, Fredi, Fredi. Kuna watu wanasema wamekuja kwenye ibada una uchungu. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu tena. Kwa jina la Yesu tena. Kwa jina la Yesu tena. No matter what, imekuwa kuwaje, what happened, as long as ameamua kusepa, muache asepe, muache aende, muache waende. Walio wetu ni wetu, ambao sio wetu sio. Nimalizie. Nimalizie na dakika 5. Dakika 5 za kumalizia. Dakika 5 za kumalizia. Sikiza nikwambie wewe. Kama unaelewa mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele vingi. Ngoja nikumalizie nini katokea? Ni Samsoni wakamkamata. Hana nguvu tena. Ubaya zaidi wa mtu anapoondokewa na nguvu ni rahisi shetani kumkamata. Ni rahisi adui kumshika. Samsoni mnaziri wa Mungu aliyeheshimika mbinguni, ambaye aliaminiwa na Mungu, this time anakamatwa. Anakamatwa kama paka. Wakamng'oa macho, wakati wateremka naye mpaka Gaza. Jambo mawili mabaya yanatokea wakati namalizia. Jambo la kwanza, mtu Hapo ndo nakutana na mtu anakuambia mtumishi wa Bwana, yaani wadada wote wananiona mimi kama kituko. Mtumishi wa Bwana, wacha wewe, mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana, yaani kuna mtu kanisani ananiangalia kijicho, nimeamua kuacha praise. Wewe mwache aseme. No. Hauoni wema wa Bwana, hauoni ukuu wa Bwana. Maana nini? Hauoni kama Mungu anavyokuona. Kuna namna Mungu anayokuona tofauti na wazazi wako wanavyokuona, tofauti na marafiki wanavyokuona, tofauti na watu waliokuzunguka wanavyokuona. Watu waliokuzunguka wanakuona kama kirasa, wanakuona kama mjinga, wanakuona kama bwege. Baba mbinguni anakuona kama shujaa, anakuona kama mtu hodari, anakuona kama mtu wa vita, anakuona kama mshindi. Geuza namna ya kuona. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini. Jambo la pili, wanamchukua Samsoni wanampeleka Gaza, huko wamemtoboa macho. Sasa unganisha matukio. At the first time alikuwa Gaza akiwa na macho, akawapiga adui zake kule kule Gaza akiwa na macho. This time amemkosea Mungu, amekosea kutembea na Mungu. Adui zake wanamtoboa macho, alafu wanarudi naye kule kule kwa mwanzo waliwadunda, kule kule kwa mwanzo waliwapiga, wanarudi naye. Sasa nikwambie kitu, hii ni hatua mbaya kwa mtu wa Mungu. Wakati fulani ulikuwa mwenye maisha ya ushindi, ulikuwa unatembea na ushindi sana, ulikuwa unakemea pepo zinaondoka, ulikuwa unaimba vizuri, ulikuwa mtu wa rohoni, lakini sasa hivi umepoa, sasa hivi hauna Mungu, sasa hivi shetani anakuonea, uasherati unakuonea, uzinzi unakuonea, uongo unakuonea. Sasa nikwambie kitu moja hatari sana. Baba anakuita jioni ya leo, Baba anakutaka jioni ya leo, Baba anakutaka. Simama kwa miguu yako. Anaenda kupigwa na akiwa mtu aibu na fedhea, wanamtoboa macho, wanampeleka kule. Kuna maeneo fulani, wakati fulani ulikuwa mtu wa ushindi sana, but this time haupati hata ujasiri wa kufanya kile kitu ulikuwa unafanya mara ya kwanza. Zamani ulikuwa unafanya vitu kwa ujasiri, ulikuwa unaimba kwa ujasiri, ulikuwa unahubiri kwa ujasiri, ulikuwa unaombea kwa ujasiri, but today hauwezi. Shetani anakurudisha huku ukiwa mwenye aibu na fedhea. Ninakuombea neema ya Kristo leo. Baba akupe neema ya kumtambua adui. Baba akupe neema ya kumtambua shetani kabla hajakutoboa macho, kabla hajakutoboa macho. Biblia inasema Samsoni, naomba mtu mmoja aondoe kitu hapo. Naomba mtu mmoja aondoe kitu hapo. Sikiza nikueleze kitu. Samsoni mnaziri wa Mungu, aliyeaminiwa na Mungu, aliyefanya mambo makubwa sana, yamkini wewe hujafanya hata kidogo. Safari amekuwa mtumwa wa shetani. Nikueleze jambo, shetani haogopi unavyonena, haogopi unavyoimbaimba, haogopi, haogopi unavyohubiri, haogopi, no matter who are you, haogopi. Usimpe nafasi shetani ya kukutoboa macho. Usimpe adui nafasi. Kama kuna jambo la kuliomba kila wakati, Baba, nahitaji neema yako. Natamani nikaombe wakati huu, natamani nikaombe muda huu, natamani nikaombe. Kuna mtu Mungu anamhitaji usiku wa leo mahali hapa. Samsoni alianza vizuri sana, lakini mwisho wake haukuwa mzuri. Biblia inasema jambo moja kwenye kitabu cha Mwanzo, na mapiano ipigwa kwa chini sana. Biblia inasema kitu fulani kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu alipomuumba Adam na Eva akawa kwenye bustani. Lengo la Mungu, Adam na Eva wafurahie bustani ya Eden. Shetani akaja akawadanganya, wakala tunda ambalo Mungu amewakataza wasile.
Where are you? Adam amoni. Mungu amwone Adam. Adam uko wapi? Kuna eneo Mungu alikuwa anamkusudia Adam amuone kila siku, lakini sasa hivi Adam amekosea, amekimbia, amejificha. Kwa Adam kosa lilikuwa sio kula tunda. Kosa kubwa lilikuwa kukimbia uso wa Mungu. Hili ndilo kosa watu wengi wanafanya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu hataki ukimbie. Mungu anataka urudi. Kuna mtu Mungu anamtafuta usiku wa leo mahali hapa. Baba anataka urudi nyumbani. Rudi nyumbani. Za Mungu sasa hivi hamna nguvu. Unasema mtumishi, nguvu zangu zimepungua. Sijui zimepungua kwa namna gani, lakini hizi nguvu zimepungua. Unasema mtumishi, mimi sio yule wa mwanzo. Mimi sio yule wa zamani. Mimi sio yule, mimi nilikuwa na nena, nilikuwa naomba. Kiwango changu cha kiroho kilikuwa vizuri, lakini sasa hivi hizi nguvu zimepungua. Nataka leo kurudi nyumbani kwa Baba. Nataka leo Bwana aniongeze nguvu. Kuna wakati sio lazima ufanye dhambi ili nguvu zipungue. Kuna wakati hali ya maisha tunayopitia inaweza kusababisha nguvu ikapungua. Kwa sababu Baba, nataka leo nguvu zangu zirejee. Nyosha mikono juu hapo ulipo. Asante. Nyosha mikono juu hapo ulipo. Nyosha mikono yako juu hapo ulipo. Wakati umenyosha juu mikono yako hapo ulipo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Roho wa Bwana mwaminifu sana. Kuna watu mnaenda kurejeshewa nguvu haijawahi tokea. Baba anakwenda kurejesha nguvu haijawahi tokea. Uweza rama saka. Wakati naongea kuna nguvu ya Mungu itakuwa inatembea. Kuna nguvu inatembea. Wakati naongea kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, inatembea. Kuna uwezo unakwenda kurejeshwa. Ulikuja na nguvu nyingi ya Mungu, sasa hivi uione. Baba anakwenda kurejesha. Baba anakwenda kurejesha. Roho sata. Asante Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Nauona uweza. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanitakasa. Damu ya Yesu inanitakasa. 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 Fuatisha maneno haya, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako usiku wa leo, sio wa kawaida kwangu. Umesema na mimi, nimekusikia, umenionya, umenikemea. Ee Yesu, jioni ya leo naomba unisamehe, nisamehe dhambi zangu, nisamehe uovu wangu. Ee Yesu, yamkini nimejificha kama Adamu na Eva mara baada ya kukosea, yamkini nimekimbia kama mwanampotevu. Leo narudi, sema leo narudi, leo narudi. Yesu nipokee, Yesu nipokee, Yesu nipokee, Yesu nisamehe.
Rabo saka ya masata. Yebo shiko robo sata. Rama masiko torabasata. Yabo shama masiko. Naomba wana praise pita hapa katikati, weka mkono kwa watu. Wana praise pita hapa katikati, ndio huduma. Weka mkono kwa watu hao. Weka mkono kwa watu hao. Weka mkono kwa watu hao. Kuna neema naiona. Kuna neema naiona. Kuna neema naiona. Kuna neema naiona. Kuna nguvu inarejeshwa. Nauona uweza. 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 Rababasete. Ya baba. Ya baba. Ya baba. Ya baba. Rabasiko. Roboshata. Yebosata. Roboshimasa. Iboboshina la mamoya. Laterebosa. Lobobosa. Naiona nguvu inapita. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Inatembea. Inatembea.
Ili kupata mafundisho ya mtumishi wa Mungu Pastor Elia Msika, tafadhali tembelea kwenye akaunti hizi: YouTube andika Pastor Elia Msika, hapo utapata video zote za mafundisho. Instagram Pastor Elia Msika, Facebook Bishop Elia Msika, WhatsApp 0769099678. Pia CD za mafundisho yake zinapatikana. Karibu sana.